Mahubiri ambayo tunaangalia the eternal God. Tulisema this is the year of knowing the greater I am. It is the year of understanding who God is. Because wakati mwingine tukiulizwa Mungu ni nani, anaishi wapi, anakaa namna gani, wakati mwingine tunakosa kuwa na the definition. Lakini huu ni mwaka wa kuweza kumjua Mungu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kutufungulia maandiko, atatufungulia in the book of Hebrews chapter 1 verse 10. When we talk about the eternal God, I want us to look about the eternal God. Na tukasema eternal means everlasting one. Yani eternal inamaanisha ni mwenye hana mwanzo na hana mwisho. Yani hatuwezi tukasema Mungu alianzia place fulani ama atamalizia place fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Our God is eternal. Mungu wetu anaishi milele na milele. Our God is everlasting. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu anaishi forever. He is endless. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapofikiria kumhusu Mungu ni zaidi ya binadamu. Amepita ufahamu wa kibinadamu. He is the creator of heaven and earth. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Na kwa hivyo tunaposema tunamwabudu Mungu, ni vyema tukajue mambo yote ambayo tunaonanga na ambayo tunafikiria ni kuumbwa iliumbwa na itakuja kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tumeongea kuhusu mwenye tulipata kumzika. Si hata sisi siku moja tutazikwa. Praise the Lord. Si miti yenye inamea itakuja kukatwa. Si building kama hii itakuja kubomolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Si hata mbingu na nchi zitakuja kuisha. Lakini huyu Mungu tunayemzungumzia, yeye hana mwanzo na hana mwisho. He is everlasting. He is eternal. Yaani yeye anaishi na umilele wote. In the book of Hebrews chapter 1 verse 10. Hebrews chapter 1 verse 10.
Hebrew chapter 1 verse 10. He also says, in the beginning, Lord, you laid the foundations of the earth.
He also says, in the beginning, Lord. Yani in the beginning, God laid the foundations of the earth. Yani hapo mwanzo ni kusema hapo mbeleni hakukuwa na mbingu na nchi, hapo mbeleni hakukuwa na binadamu, lakini maandiko inasema yeye ndiye aliyefanyika kuwa mwanzilishi. Praise the Lord. And that is why niliwaambia kabla kuwe na mbingu na nchi, yeye alikuwa. Praise the Lord.
Amen.
And when we talk about in the beginning, he is the one who, yeye ndiye alianza mambo yote, because yeye ndiye alionelea ni vyema akafanya mbingu na nchi zikawe, akafanya binadamu akawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And that is why maandiko inasema in the beginning, Lord,
Lord, Lord, you laid the foundations of the earth,
you laid the foundations of the earth. That means the earth was not there. Because when we talk about the foundation, it is the beginning of something. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumzia kuhusu misingi, tunaongea kuhusu chanzo cha ulimwengu. Na hiyo inamaanisha kama ni Mungu aliweka misingi ya nchi, ni kumaanisha haikuwa na mbingu na kukuwa na nchi. Yeye kwenye alikuwa anaishi hatujui, yeye mahali anaishi sisi tunasemanga ni mbinguni. Praise the Lord. Lakini maandiko inasema in the beginning, wewe ndio uliweka misingi ya nchi.
and the heavens are the work of your hand.
Na hata mbingu ni kazi ya mikono yako. Akizifanya ziwe, kulikuwa kuna kaje? Bwana Yesu apewe sifa. If he is the one who laid the foundations of the earth, and if the heavens ni kazi ya mikono yake, hata mbingu zenye tunaona ni kazi ya mikono yake, kwani alikuwa anaishi wapi? Kwani kuna place nyingine isipokuwa heaven and earth where our God was living? Praise God. He is eternal God.
Amen.
Na huu mwaka ni mwaka wa kutamani kumjua yeye. Aha, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tulisoma maandiko in the book of Psalms 139 verse 7. Psalms. Hebu to those who are writing, andika hii kama haukuandika. God is beyond and outside all that which was created. God is beyond and outside all that which was created. When we talk about God is beyond and outside that which was created, ni kwa sababu maandiko inasema hapo mwanzo Mungu alifanya msingi wa ardhi na ikasemekana mbingu ni kazi ya mikono yake. So when we talk about God, he is beyond and he is outside that which he created. Ngai ndangĩiganĩra ũmbi-inĩ ũrĩa ombire.
Ngai nĩ mũnene makĩria ma ũguo. We tunashika, tunaelewa. We are saying God is beyond and outside that which was created. Hakuna vile utatoshanisha Mungu na kile ambacho alichokiumba yeye mwenyewe. He is beyond. He's outside there. And that is why maandiko inasema hapo mwanzo aliweka misingi ya ardhi. Na inasemekana hata heavens zenye tunaona ni kazi ya mikono yake. He is beyond. Yeye ni zaidi na yeye ni mkuu kuliko kile chochote ambacho alikiumba. Ukikuwa na picha ya who is God, see someone who is beyond and who is outside whatever that which was being created. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Andika hii, God is self-existing or self-sufficient. God is self-existing or sufficient. Yaani hiyo ni kumaanisha Ngai niwe wĩtũragia na ũngai wake. Yaani Mungu anafanyika kuwa Mungu ni kwa uweza wa uungu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nothing that we can do to make God to be God. Tulisema hata sifa, hata maabudu yetu haiwezi kumfanya kuwa Mungu. Yeye ni Mungu hata wakati hatumsifu, hata tukimkana atabaki kuwa Mungu, hata tukisema hatutamwabudu yeye atabaki kuwa Mungu. Praise God.
Amen.
He is self-existence, existing. Yani niwe wĩtũragia. Yeye ndiye anafanyaga akabaki kuishi akiwa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niiganĩtie. Yaani wewe hakuna kitu unaweza ukafanya umfanye kuwa Mungu. Praise the Lord. Hata ukimsifu the whole day.
Amen.
Even though you jump, even though you shout, there is nothing that you can do to make God to be God. He is always God. He is eternal God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama mnafikiria mkikuja kanisa mnakuja kusaidia Mungu? No, he is beyond that. By the way, hata wakati utakufa bado atabaki kuwa Mungu. Hata kabla uzaliwe alikuwa Mungu. Hata mbingu na nchi zitakapoisha atabaki kuwa Mungu. He is eternal God. Si umwambie mwenzako, he is eternal God.
He is eternal God.
He is eternal God.
He is eternal God.
God is God by all himself. God is God by all himself. Ngai nĩ Ngai na gĩtũmi kĩa ũngai wothe wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani Mungu atabaki kuwa Mungu. Alituumba tuwe tukimwabudu, tuwe tunamsifu, lakini hata tutakapokataa ama tukose kumsifu, yeye atabaki kuwa Mungu. By the way, ndũkĩheria Ngai nĩ kwaga kũmũtungatĩra. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngai ndatuagwo Ngai nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwa mũndũ. Ngai ndatuagwo Ngai nĩ tondũ wa gĩkĩo kĩa mũndũ. But God is eternal. He is self-existence. He is self-existing. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo.
Amen.
Tunashika hii mambo. God cannot be made God by human's effort. Yani, he needs nothing from man so as to be. He needs nothing from man so as to be. Hakuna kitu anahitaji kutoka kwa binadamu ndio afanyike kuwa Mungu. Praise God. Kwa wale ambao tunasukumiwa kumpenda Mungu, yani Mungu hatapungukiwa kwa sababu humtumikii. Mungu hatapungukiwa kwa sababu wewe hunyenyekei mbele zake. Praise God.
Amen.
Aliyeziumba mbingu na nchi ndiye atadeal nazo. Aliyewaumba binadamu ndio atadeal na wao. He is God. Na leo tunaangalia his eternity. He is eternal. We are not eternal. Sisi tunakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndio tuishi ni no tũhũmũkagĩra na mĩhũmũ ya muoyo. Githĩ tuo tũheaga mĩhũmũ o mũthenya o mũthenya. Githĩ tuo tũhonagia twarwara. Lakini hawezi akagonjeka. Mungu anaweza akasema amelala njaa kwa sababu alienda kibarua akakosa something. Bwana Yesu apewe sifa. Ama Mungu akwambia amefungiwa nyumba. No, he is beyond that. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ati tuseme Mungu ameisha. Sijui Mungu amekufa. Sijui Mungu ame... You know, when we talk about God, he is more than what we think. He is more than what we... Hata ni zaidi ya vile naweza nikamwelezea yeye alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ũngĩciria ũhoro wa Ngai nĩ makĩria ma ũrĩa wĩciragia we, nĩ makĩria ma ũrĩa we ũĩ.
Tondu na rĩrĩa ũtarĩ kuo Ngai ũcio arĩ kuo. Rĩrĩa igũrũ na thĩ citombĩtwo Ngai ũcio arĩ o kuo. Ona rĩrĩa ũgathira, ona rĩrĩa thĩ na igũrũ cigakũnjwo, Ngai agatũra arĩ o Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale ambao hamuelewi Kikuyu, mnashika hiyo. Mnashika hiyo. Haya, God is not creation, but works through and within his creation. God is not creation, but he works. But works through and within his creation. Yaani Mungu hakuumbwa, lakini yeye huwa anadhihirisha uungu wake kupitia kile alichokiumba. Why? We know and we understand very well that there is God because we are alive. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaona miujiza imetendeka na tunajua miujiza ni uwezo na ukuu wa Mungu wakati imetendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatujaiona huyu Mungu. By the way, hata sisi tunavyohubiri hatujaimuona. We believe God lives. We believe he exists. Na hatuwezi tukakataa kwa sababu hatungekuwepo. Egithĩ ti wakĩũmbire mũndũ na akĩmũkĩra mĩhũmũ ya muoyo. Mwathani agocwo. Na kĩmwe kĩndũ gĩtagwo lifespan. Koguo mtu akona wakati wake wa kuishi. Lakini Mungu, he is beyond that he created. Hawezi akatoshea kwa kile ambacho alikiumba. Bwana Yesu apewe sifa. And think about God kwa wale ambao wamesoma soma. Na wanajua kuna kitu kinaitwa Pluto, kuna Saturn, kuna nini ingine? Na Jupiter na Venus. Angalia ule upana wa ile nchi zote, then you think ati Mungu anaweza katoshea mwiki. Mungu anaweza katoshea hiyo kwa nyumba yako. And kuna watu wanatisha Mungu anamwambia ati anatandika kiti na anamwambia Mungu kuja uketi hapa na mimi niketi hapa. Ati tung'ethanire nawe. Ngai ndangĩiganĩra kanyũmba-inĩ kau gaku. Bwana Yesu apewe sifa. Ti Ngai ũkaga ndũgatũmane oke kũ? Neke atĩa? Ona akĩrĩ gũkũraga angĩkũraga na hinya wake. Yani God is beyond vile tunamuwaza. And we need to see how God is great, how God is powerful. Na tuweze kumtunisha Mungu wetu. Because Mungu wetu ni zaidi ya jinsi ambavyo tunavyofikiria. Mungu wetu ni zaidi ya jinsi ambavyo tulivyohubiriwa. Mungu wetu ni zaidi ya jinsi ambavyo unavyomfahamu. He is eternal God. Praise God. He is the great I am. We, Bwana Yesu apewe sifa. Na tukasema this is the year of knowing the great I am. We need to understand him. We need to know more of him. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaelezea hiyo point inasema God is not creation, but works through and within his creation. Ngai ndombirwo no atuĩkaga Ngai kana onanagia ũngai wake gatagatĩ-inĩ ka ũũmbi ũrĩa ombire. Bwana Yesu apewe sifa. So if you think you know God, I'm very sorry. Think about starting to understand who God is. To understand njia zake, uungu wake. Kuna maandiko ulikuwa unatusomea Psalms 139 verse 7.
It says,
God is eternal.
where can I go
Now this is David. He was asking, where can I go
from your spirit?
from your spirit?
Where can I flee?
Yaani ni wapi ninaweza nikaenda nikuwe nimetoka kwenye uwepo wako? Ni wapi naweza nikajificha mahali wewe Mungu huwezi ukaniona? Ni dhambi gani hiyo naweza nikafanya kama nimejificha na nikufiche wewe Mungu usipate kuniona? Praise God. Now David was asking, ni wapi nitaenda nijifiche na huyu Mungu asinione? Hello.
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good. Where can I flee from your presence?
Where can I flee from your presence? Because his presence is everywhere. Yani hata mahali unaona umejificha sana, God is watching over you. Hata mahali unafikiria Mungu hayuko, Mungu anakuona. Hakuna mahali unaweza ukaenda ukajifiche Mungu. Hata kwa wale ambao wanaongeanga, wanatamkanga maneno vile wanataka, hakuna wakati utaweza kutamka neno lolote lile na Mungu asisikie ukiongea. For your information, maandiko inasemaga anasikiaga mpaka mawazo yako. Hata unapofikiria kwa moyo wako na kwa fikra zako, God is there watching and listening over you. Hata wakati umejifungia in a certain room, Hata wakati uko kwa giza, God is watching over you. Na David alikuwa anauliza, ni wapi naweza nikaenda nijifiche? Ni wapi naweza nikaenda nitoke katika uwepo wako? Praise the Lord. He is everywhere.
Verse 8.
Verse 8.
If I go up to the heavens,
Yaani Daudi alisema hata kama ninaweza wa kupaa niende juu zaidi nifike katika mbingu, God, you are there.
you are there. If I make my bed in the depth,
Yaani hata nitakapoenda in the depths, katika mahali wafu wanaendaga, depths, mahali ni kilindini sana.
depth, chini,
Hata kama nitateremka, nitaingia na huko ndani sana, God is there.
you are there. Verse 9. If I rise on the wings of the dawn,
Yaani hata nikipaa kwa mabawa ya, una Kiswahili Pastor Benjamin? Hiyo ulikuwa nayo ilikuwa gani? Haya, fungua Kiswahili na pengine Kikuyu. Wewe endelea kusoma hiyo. Yaani God is everywhere.
if I rise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea. Verse 10.
Yaani hata nikienda mbali sana, mahali mimi nafikiria nimeenda mbali sana, napata Mungu yuko pale.
Verse 10.
Na kuna ule kijana alitumwa na baba yake. Baba yake akaita vijana wawili, akawapea kila mtu yai, wakaambiwa muende mjifiche mahali pasiri sana, mahali hakuna mtu anawaona, kila mtu avunje lile yai kisha baadaye anirudie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hadithi inasemaga kijana mmoja alienda akaingia kwa kichaka mahali akahakikisha mpaka nyonde hazimuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Akavunja lile yai yake, akarudi kwa baba yake akamwambia, nimeingia ndani sana kwa kichaka na hakuna yeyote aliweza kuniona. But kijana mmoja alienda akazunguka akazunguka, akaona hakuna mnyama ananiona, hakuna binadamu ananiona, lakini Mungu ananiona. Akarudi akamwambia baba yake, mimi hakuna pahali naweza nikaenda mahali ambapo Mungu hanioni. Praise God. Umefungua Kiswahili? Haya, wewe na K. Haya, thoma Gikuyu kuma verse K. Tuambie na emwe, tuambie verse K. 7.
Na nĩ kũ ingĩthiĩ ndĩthare kuuma harĩ we?
Nĩkũ ingĩthiĩ ndĩthare kuma kũrĩ we?
Na nĩ kũ ingĩũrĩra ndũkanyone?
Nĩkũ niĩ ingĩũrĩra wage kũnyona?
Ingĩambata igũrũ, we ũrĩ o kuo.
Ingĩambata igũrũ, we kũu nĩkuo rĩ.
Ingĩikũrũka kwa arĩa akuũ,
Ingĩikũrũka nginya kwa arĩa akuũ, ona kũu Ngai ũrĩ o kuo.
o na kũu ũrĩ o kuo.
Ndũkanecirie atĩ kũrĩa gũkuĩtwo Ngai ndakoragwo kuo. He is there.
O na ingĩũmbũka hĩtũke rũkĩrĩrĩ
Ona ingĩũmbũka nyambate thiĩ biũ, nyũmbũkĩte ta nyoni ĩrĩa nyũmbũki biũ.
rwa mwena wa irathĩro, kana ngorwo ndĩratũũra kũraya mũno mbere ya rũkĩrĩrĩ rwa mwena wa ithũĩro, ũngĩkorwo o kuo ũkĩndongoria na ũkĩndeithia.
Yani wewe, yani maandiko inasema hata kama nitapaa niende mbali jinsi gani, Mungu utakuwepo hapo na wewe ndio utakayeniongoza. Ni wapi unaweza ukaenda ujifiche God? He is eternal. He is the great I am. He is so powerful. You cannot joke with God. Bwana Yesu apewe sifa. Soma Kiswahili sasa. From mahali umefikisha. Haraka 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 haraka.
Kama nikisema hakika,
Kama nikisema hakika,
giza litanifunika,
yani nikifikiria hata giza litanifunika
na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
na ile nuru inizungukaye ifanyike kwa usiku. Yani jinsi ambavyo tuko na nuru sasa ikuwe usiku, na ule usiku ukuwe na ile giza totoro.
Giza nalo hulifichi kitu,
Yani hakuna kitu kinaweza kafichika machoni pako. Wewe wakati huoni, ati unasema hakuna stima ama giza imeingia na macho yako haioni, Mungu anaona ni kama mchana. Yani si hata kama mchana, sijui anaona kama nini. Just imagine how God is. And compare human being na Mungu. Human being anachoka, analala. Human being giza inakuja, anatafuta torch ama stima ndio amulike. Lakini Daudi anasema hata nikienda mahali ambapo kuna giza iliyototoro, yani hakuna kitu naweza nikafanya kifichike mbele zako.
bali usiku huangaza kama mchana.
Yani kwako usiku unaangaza kama mchana.
Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Giza, Darkness and light to you is the same. God is beyond sasa kuona giza na kuona mwangaza. Zote kwake ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Yaani hata ulipokuwa unatungwa tumboni mwa mama yako, God was the one who was doing. Yeye ndiye alikuwa anaifanya ile kazi. Na unaona binadamu akijipiga kifua hata tumikia huyu Mungu. Unaona binadamu akimwacha huyu Mungu aenda kainamia miungu mingine. Praise God. Na hata ulipotungwa kwenye tumbo ya mama yako, God was the one who ambaye alikuwa anafanya ile kazi. Aha. Hebu rudia hiyo verse ndio wasikie vizuri, na urudie ukiwa na ile pesi yako.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu,
Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu,
uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
Kenye nitafanya, Daudi alifika kwa point ya kusema kenye nitakachokifanya ni kukupea sifa, ni kulitukuza jina lako. It is to live a righteous life. It is to obey God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hebu andika hii point. God is always present. God is always present. Into bracket, never absent. God is always present. Into bracket, never absent. God is always present. Hiyo inamaanisha he is everywhere. He never sleeps. He will never die. Hata kuzeeka hazeekangi. By the way, mimi natamani kumwona huyu Mungu. Miaka yote he is eternal. Ile miaka yote inahesabika ndio tufike kuwa hai siku ya leo, God was there. Na miaka inaanza kuhesabika vile sisi binadamu tuliumbwa. Yeye alikuwa anaishi hata kabla haja plan kufanya mbingu na nchi zikue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na my point is God is always present and he is never absent. That is, he is omnipresent. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Deuteronomy chapter 7 verse 9. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Yaani kusema Mungu haja exist. Yaani Mungu hajafanyika kuwa Mungu wakati ulizaliwa. Na Mungu hatakosa kuwa Mungu wakati utakufa. Yeye alikuwa Mungu kabla ukue, na hata utakapoenda atabaki kuwa Mungu. Kuna mwimbaji aliimba itanaciarwo we no athamakaga. Ona ngikora ũgĩthamaka, ona ndainũka ngatiga ũgĩthamaka, we mũthamaki thiĩ na mbere gũthamaka. Kumbe mnaujua. Haya, 1 2 go. Itanaciarwo we no athamakaga, ona ndaciarwo ngĩkora ũgĩthamaka, ona ndainũka ngatiga ũgĩthamaka, we mũthamaki thiĩ na mbere gũthamaka. Yaani kabla nizaliwe ulikuwa unatawala, ulikuwa Mungu, ulikuwa na uwezo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilikuwa hai ukazidisha uungu wako, na hata wakati nitakapoenda nitakuacha ukiwa Mungu bado. Praise the Lord. Na siku zenye tunaishi ni siku kidogo sana, sio siku za kucheza cheza na dhambi na maovu ya ulimwengu huu. Ukisahau there is a certain destination. Kuna mahali tunaenda kuishi na huyo Mungu, paradiso. Praise God. Na ukikosa, if you not make it to heaven, there is hell. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee Deuteronomy chapter 7 verse 9.
Basi jueni ya kuwa
Basi jueni ya kuwa
Mungu wenu ndiye Mungu.
Mungu wenu ndiye Mungu. Basi jueni ya kuwa Mungu wenu ndiye Mungu. Kuna miungu mingi inainamiwa. Kuna watu wanainamia miungu fulani ndio watajirike. Kuna watu wanainamia hata mapasta, kuna mapasta wanainamia miungu mingine ndio kanisa kama hili lijae, ndio kanisa kama hili lipanuke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna maandiko ilinakiliwa ikasema, basi jueni ya kuwa Mungu wenu
Ndiye Mungu, Mungu mwaminifu,
ndiye Mungu, Mungu aliye mwaminifu,
ashikae agano lake na neema zake
anashika agano lake na neema zake
kwao wampendao.
kwa wale ambao wanaompenda. If you love God, if you manage to love this God, he is Faithful to fulfill his promises to your life. Kĩrĩa gĩothe Ngai akwĩrĩire gũtirĩ kĩndũ atagakũhingĩria watũra ũmwĩhokete. Kwa sababu maandiko inasema Mungu wenu ndiye Mungu na Mungu wenu ndiye aliye mwaminifu kuzishika amri zake na agano zake kwa wale ambao wanaompenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah, we need to upgrade the way tunavyomjua huyu Mungu na the way tunamfahamu huyu Mungu. Because I'm explaining this point ya kusema God is always present and he is never absent. Hata wakati wako wa kulia, hata wakati wako wa machozi, hata wakati unafungiwa nyumba, hata wakati unalala njaa, God is always God. Ngai nĩ Ngai na egũtũũre Ngai ona rĩrĩa gũkuĩtwo, ona rĩrĩa kwĩna kĩeha na kĩgirĩko, Ngai atũrage Ngai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ona rĩrĩa wĩ kijana na rĩrĩa wĩ mwĩthĩ, ona wĩna icoka cia mwĩrĩ ũyũ, God will remain to be God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
He is the great I am. He is eternal God. He does not have beginning or the end. He is the Alpha and Omega. Yani kusema he is the beginning and he is the end. And when we think about God having the beginning and the end, ni kama kusema hakuna kitu kama hiyo because he is eternal. We need ndũire. Erire Musa niĩ njĩtagwo ndũire nĩ tondũ ndũraga ta ũrĩa ndũraga. I am who I am. Yani ndũire nĩ kuga atĩrĩrĩ, mimi sina mwanzo na sina mwisho. Mimi hakuna wakati sikuwa na hakuna wakati utafika nikuwe siko. Ati Ngai rĩu nĩathira, ati Ngai rĩu nĩakua, nĩ mũndũ ũngĩ woka kũhĩtahĩtana na gĩtĩ kĩa Ngai. No, God is beyond that. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Point number 2. God never changes. God never changes. Unaweza ukaandika into bracket, he is always God at all times. Yani, when we talk, he is always God. God never changes, into bracket, he is always God at all times. Tukisema Mungu hajaibadilika ni kusema hakuna wakati Mungu alikuwa amefanya dhambi ati sasa ameacha kufanya dhambi, sasa ni mtakatifu. Kuna neno moja inasemangwa na mwimbaji mmoja, na wakati mwingine anatafuta maandiko ambayo sijui iko wapi, lakini iko ni Daudi alisema ati Ngai ti mwaganu, ũyũ ti mwaganu amwĩhoka ndũngĩcaya. Lakini when we think about who God is, hakuna wakati, hakuna na hakutakuwepo na hakuwezekani ikuwe siku moja Mungu alijipata kwenye dhambi. Dhambi ni ya wanadamu. He is always righteous. He is always God. Bwana Yesu apewe sifa. And we wakati tunasema God never changes na tunasema he is always God at all times. Tusomee Malachi chapter 3 verse 6. Yani kusema God will remain to be God. Yani jinsi alivyokuwa mwanzo ndivyo atakavyokuwa kati na hata mwisho, kama kuna mwisho, which I don't think kuna mwisho. Na kama kuna mwisho ni wakati tutafika sasa paradiso, wakati hata kutakuwa na judgment, wengine waende into the lake of fire na wengine sisi twende paradiso. Mungu atabaki kuwa Mungu and no one can dare to compete with God. Na mwenye alijaribu ni shetani, na yeye alipojaribu aligongwa one knockout na Angel Michael akateremshwa huko. Bwana Yesu apewe sifa. You can't compete with God. Malachi chapter 3 verse 6.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Kwa kuwa
Mimi Bwana, mimi Bwana
kwa kuwa si kanisa tusikie hiyo. Kwa kuwa mimi Bwana I will never change.
sina kigeugeu.
Mimi sitakuahidi nitakubariki. Yaani Mungu anasema sitakuahidi nitakubariki, but kisha baadaye nibadilike. Mimi sitasema kuna paradise na kuna hell alafu niwe ninadanganya. Maandiko inasema yeye sio kigeugeu. Akisema amesema. Read again. Kwa kuwa
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Hebrew 13 verse 8. Ndio maana yani Mungu alisema atapigania the tribe of Israel.
And that is why anasema mimi sio kigeugeu, hata kama mlifanya dhambi bado nilisimama kuwapigania. Na hata sisi ni vizuri tukajue dhambi, no, punishment inakujaga after tumefanya dhambi, lakini tukisimama kwa njia ya kitakatifu, huyu Mungu atatubariki, huyu Mungu atatuinua. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Hebrew chapter 13 verse 8, kabla pastor afungue, andika hii: time does not affect God. Time does not affect God. He is still the same holy, amazing, kind God he was when he created the world. Mumeandika hiyo? Okay. Time does not affect God. He is still the same holy, amazing God he was when he created the world. Yani hiyo inamaanisha yule Mungu jinsi alivyo hapo mwanzo ndivyo alivyo hata sasa. And when we talk about God, time does not affect God, kumaanisha Ngai ndoragwo nĩ hinya, ndakuaga, ndacenjagia, ndaremagwo, ndakũraga, yani hazeeki, hapungukiwi. Hakuna yeyote ashainuka kwa nguvu na uweza kumpita Mungu. He is always powerful. Praise the Lord. And he will remain to be powerful. The latecomers now wameanza kuondoka. Ya hiki kizazi. But tusikize mambo ya huyu Mungu. Au, tunasomewa Hebrew 13 verse 8.
Yesu Kristo yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Yaani time haiwezi kumbadilisha. Hakuna chochote, hata kama tutakaa ama kuishi miaka ngapi hapa ulimwenguni, hapa ulimwenguni bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He is always the same, never improves or sins or grows. He is always the same. He never, yani, hebu tufungulie maandiko mengine in the book of Numbers 23 verse 19. Numbers 23 verse 19. He is always the same, never improves. And gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ na thĩna agĩcoka agĩtonga. Hakuna wakati Mungu alikuwa amepungukiwa na sasa ako sawa. Hakuna wakati Mungu alikuwa amefika mwisho. Ati sasa mimi nimefika mwisho kama Mungu. Praise the Lord. He is always God. Hata kama ulimwengu wote utafanya dhambi, he will always be God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord.
Amen.
Numbers 23 verse 19. Job alisema baada ya all the pains he was undergoing, alisema what I know is that my Redeemer lives. Nĩnjũĩ Mũngũri arĩ o muoyo. Hata kama niko kwenye shida, hata kama niko kwenye magonjwa, hata kama utajiri wangu umeisha. Job kuna kitu alikuwa anajua na kuelewa vizuri. My Redeemer lives. Mungu ali muoyo. Na ni vizuri tutumie yale maneno ya Job. Wakati utakuwa umefinyiliwa na mambo, na wakati utakuwa umefika mwisho, know and understand that your Redeemer lives. Praise God. Hata wakati umeinuliwa vita, hata wakati uko kwenye shida, hata wakati uko kwenye matatizo, know and understand that the Redeemer lives. Tusomee
Mungu si mtu,
Numbers 23 verse 19.
si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu
Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwana wa Adamu ajute.
ajute. Iwapo amesema
Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena
hatalitenda, iwapo amenena hatalizifikiriza.
hata zifikiriza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yani kuga atiriri, Ngai ti ta mũndũ kana Ngai ti ta mũrũ wa Adamu, Ngai ti ta Njoroge kana Kamau kana Njambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ĩ Ngai ti wa maitha wa maitha no akwĩrĩre kanyamũ na ndakũhingĩrie na ti kwenda tondũ ndakĩrĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũũ atĩ kĩrĩa gĩothe angĩkwĩrĩra ena ũhoti wa gũkũhe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alikuahidi uzima wa milele, hiyo atakuja kutimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale ambao watabaki kuwa kwenye dhambi, watabaki kufanya uongo, kufanya dhambi, Siku ya hukumu itakapofika, huyu Mungu atazidi kuwahukumu. Praise God. Another point tukimalizia. Andika point number 3. His presence can be experienced. His presence can be experienced. His presence can be experienced. Si huwa tuna feel the presence of God. Si huwa tuna feel the move of God. Si huwa tunaona the signs, miracles and wonders na tunajua ni matendo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Psalm 89 verse 33. Na kwa wale wanaandika, andika hii. He is not far from me. He is not limited. He's not in mountain or in valley. When we talk about his presence can be experienced, ni kusema he is not far from where you are. Praise the Lord. Yani huyu Mungu tunapomzungumza sio Mungu anakaa milimani. Ati lazima upande milimani ndio ukaone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni udanganyifu na kumtunisha Mungu. Si tumesema God is beyond kile ambacho alikiumba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utadanganywa inegene rĩu rĩraingĩra recording-inĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra ũmũkirie. Wakati tunapozungumza na kusema hakuna mahali unaweza ukaenda ujifiche Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali utaenda, yani Mungu hawezi akatoshea mahali ya ulimwengu ama mbingu alizoziumba. Tunasema he is so big, he is so mighty, he is so powerful. Na hiyo tunamaanisha hakuna vile tunaweza tukadanganywa na mtu fulani ati Mungu ako mlima fulani, ati Mungu anapatikana in a certain place. Bwana Yesu apewe sifa. His presence is everywhere. Bwana Yesu apewe sifa. His presence is everywhere. Tusome 89 verse 33. Psalms 89 verse 33 and 34.
Lakini fadhili zangu
Lakini fadhili zangu
zitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo.
Haya, hebu tusome kwa Kizungu ama lugha nyingine. We are reading in the book of Psalms 89 verse 33.
Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him,
Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him,
nor suffer my faithfulness
nor suffer my faithfulness To fail.
to fail.
Yani anasema yeye ni mwaminifu kiasi kwamba chochote ambacho amekiahidi ni lazima atakitimiza. Yani hakuna chochote ambacho amesema atampa binadamu, binadamu ataanza kupungukiwa. The only problem sisi ndio tunaenda far from this God. We go beyond, tunaenda far from his presence. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome maandiko mengine in the book of Psalm 16. Psalms chapter 16. Psalms chapter 16 verse 8. Verse 8. Two more scriptures tumalize. Psalm 16 verse 8.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima,
Nimemweka Bwana mbele yangu daima,
kwa kuwa yuko kuumeni kwangu.
Kwa kuwa, hebu tusomea Kizungu na Kikuyu, hiyo Kiswahili wakati mwingine. Psalm 16 verse 8. Psalm 16 verse 8. Psalm 16 verse 8. Soma kwa Kikuyu.
Njigaga Mwathani mbere yakwa mahinda mothe,
Njigaga Mwathani mbere yakwa mahinda mothe,
tondũ e mwena wakwa wa ũrĩo,
e mwena wakwa wa ũrĩo, Ndingĩenyenyeka.
ndingĩenyenyeka.
Yaani Daudi anasema huwa namweka Mungu mbele yangu, ninampea kipaumbele. Yeye ndiye anayeniongoza, yeye ndiye anayenishika mkono, yeye ndiye anayenishikilia, because his presence inafanyaga niangushe maadui zangu. His presence inafanyaga miujiza. His presence inaletaka uponyaji maishani mwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, First Thessalonians chapter 2 verse 19. Wathesalonika wa kwanza sura ya pili mstari wa 19. First Thessalonians chapter 2 verse 19. Chapter 2 of First Thessalonians.
Verse 19.
Tondũ wa rĩrĩ, mwĩhoko witũ kana gĩkeno gitũ kana gĩtĩo kĩrĩa ithuĩ tũngĩtĩa nakĩo he Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa agoka, kĩngĩkorwo arĩ kĩrĩkũ angĩkorwo tikĩo inyuĩ?
Yani First Thessalonians chapter 2
Yeah. Tiga thome na Gĩthũngũ.
verse 19.
For what is our hope
For what is our hope or joy or crown of rejoicing?
or joy or crown of rejoicing are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at his coming?
Yani si ni ile the presence of God. Si ni wakati Yesu Kristo atakaporudia kanisa lake na apate wale ambao walikuwa wamehubiriwa na Paul na sisi ambao tunahubiri na tunawahubiria siku ya leo kwenda kumlaki Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. The last scripture, 2 Peter chapter 3 verse 10. 2 Peter chapter 3 verse 10 and 11. 2 Peter chapter 3. Petero ya pili sura ya 3 mstari wa 10, 11.
But the day of the Lord will come
For the day of the Lord will come.
as a thief in the night,
Yani kama ile siku ya Bwana itakuja kama mwivi ama mwizi anavyokuja usiku.
in the which the heavens shall pass away with a great noise,
In which the heavens shall pass away with a great noise, and heavens elements.
a great noise, and the elements shall melt with fervent heat.
Yani kenye kitafanya haya mambo yote itendeke ni the presence of God. Because hata hapa mahali tuko, wakati the presence ya Mungu inashuka, hauwezi ukabaki in the same. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. That is why unasikianga mwingine akipiga duru, mwingine akirusha mateke, mwingine akibingirika. Bwana Yesu apewe sifa. Because you cannot stand the presence of God. It is more powerful. God is so powerful. Praise the Lord. Na tunapozungumzia yeye, wacheni tuzungumze about his presence, because we can, by the way, Mkristo atakayesimama vizuri na afanyike kuwa muombaji atafika to a level ya kupata the presence of God, kucarry the presence of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio itakayotusaidia wakati tunapigana hizi vita za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. We are talking about the eternal God. Mwenye hana mwanzo, hana mwisho, or the one who is the beginning and the one who is be the end. Bwana Yesu apewe sifa. We are talking about the great I am. Yani aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ndiye anatufanya tukue alive, ambaye ndiye anatusustain, ndiye anatushughulikia kujua tutakula nini, tutakunywa nini, tutavalia nini, tutaishi wapi. Na sisi kwa kujitahidi kwetu hatuwezi. Praise the Lord. He is the great I am. I want you to go before the Lord and tell God, leave.